Kwa kuwa tuko ukingoni kuuaga mwezi mtukufu wa Rajab na tunaingia katika mwezi wa Shaaban, ni vizuri tukawakumbusha waumin yale ambayo ni wajibu kwao, yale ambayo ni muhimu kwao kuyatambua na kuweza kuyafanya ndani ya mwezi wa Shaaban. Na katika kuzungumzia umuhimu na uzito wa mwezi wa Shaaban tutakuwa na nukta tano. Nukta ya kwanza tutagusia fadhila za mwezi wa Shaaban. Ama kuhusiana na fadhila za mwezi wa Shaaban, kwa kweli ni hadithi nyingi mno zilizopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zinazoelezea fadhila na uzito na utukufu wa mwezi wa Shaaban. Lakini ya kutoshe maneno aliyoyanakili Sheikh Abbas El-Qummi katika kitabu chake cha Mafatihul Jinan wakati akizungumzia fadhila za mwezi wa Shaabani na amali za Shaaban, anasema maneno yafuatayo: i'lam anna shahra Shaaban shahrun sharif wa huwa mansubun ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa kana sallallahu alayhi wa alihi yasumu hadha ash-shahr wa yusilu siyamahu bi shahri Ramadan. Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah akituelezea fadhila za mwezi wa Shaabani anasema jua ya kwamba mwezi wa Shaabani ni mwezi mtukufu na ni mwezi unaonasibishwa na Mtume Muhammad, ni mwezi wake, Shaabanu shahri. Lakini sio hivyo tu, Sheikh Abbas anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akifunga mwezi wa Shaaban na akiuunganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo akifunga mfululizo Shaaban anauunganisha na mwezi wa Ramadhan. Wa kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul Shaabanu shahri, mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu. Man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna. Allahu akbar. Shaaban ni mwezi wangu, yoyote mwenye kufunga siku moja katika mwezi wangu wajabat lahu aljanna, imepasa kwake yeye pepo. Mtu huyo lazima aende peponi. Kwa nini? Kwa sababu amefunga mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.